Bibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, jioni zetu ndio hizi na zimetaradadi tafrija za Amplify on your radio Clouds FM.
Ndio.
Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni, 88.5 Dar es Salaam. Tegemea kukutanishwa na Video Vidonga ndani ya sekunde chache zijazo, lakini pia tegemea kukutanishwa na Rich Kid, Frida Amani, the one and only, sekunde chache zijazo.
Naam, mabibi na mabwana, raha iliyoje kuwa tajiri kama mimi bana. Yani pesa makes me happy.
And by the way, tutambue kwamba tunasikilizwa na chama cha Watanzania ambao hawajawahi kukopa chochote popote.
Yeah.
Mm.
Wanaitwa Chawahacho.
Chawahacho. Yaani wao hawajai kukopa chochote
Hawajawahi kukopa chochote popote.
popote pale. Hao sasa hao ndo rich kid. Hao wame
So rich, I don't think kama ni rich. Kuna watu ambao hawana pesa na wanaogopa kukopa. Yaani hawataki kabisa kukopa. Yaani wao wanaendaga na biti zao tu. Yaani wanafuata mdundo wao.
Yaani unajua kukopa, unaweza ukaogopa kukopa mahela mengi, lakini chochote popote hujakopa hata dukani.
Inawezekana.
Hata wewe hata songesha.
Yaani video nitakupiga. Video utakuja kuniua ifike hatua.
Akiana.
Sijui imekaaje. Chochote popote pale.
Chochote popote.
Hujai hata kumkopa mshikaji wako hata shilingi 100, shilingi ngapi?
Kuna watu ni waoga madeni.
Hivyo ni kuko
Kumkopa afu mshikaji sio kwamba unakopa. Labda kutumia lugha tu ya mkopo.
bana au nisaidie.
Mm.
Unajua kuna tofauti kati ya nisaidie na nikopeshe.
Yaani mara chache sana mtu anaomba hela akasema nisaidie, labda wewe ni kaka yake, ni familia yake sana. Wengi huwaga tunaomba kwa kukopa, yani naomba nitakurudishia kesho.
Ama.
Alafu na urudishe.
Na unarudisha.
Hayo inategemea.
Mimi narudisha. Ambaye anasema sijamrudishaje ajitangaze, na wale wa kujitangaza. Narudishaga.
Bwana, sema katika vitu ambavyo mimi niko very sensitive.
Eh.
Pale ambapo naazima kitu cha mtu, sio tu pesa, hata gari.
Mm.
Chochote kile.
Tena naomba nitoe shukrani sana. Kuna watu wangu ambao waga wananiazima vitu.
Mm. Ni tabia nzuri.
Mina Ali ana roho nzuri sana pia.
Kama
Mina Ali, kuna wakati nilikuwa nahitaji gari, akaniachia gari yake. Alafu sio kwamba ni gari lake la pili. Unajua kuna ile mtu anaweza kukocha, ili silitumii tumii lichukue. Mina alinipa gari lake yeye. Main.
Mimi na roho nzuri.
Akaniambia bwana endesha, wewe endesha.
Yaani kwenye wale ambao ni sina uhakika kama
Tumia unavyoweza.
walikopa nini wewe?
nimewalipa katika mikopo niliyowakopa. Huyo yupo huyo. Unajua kuna wale ambao huna uhakika nimewalipa sijawalipa. Huyo yupo. Mimi na kweli.
Tumpe maua yake Mina, ana roho nzuri sana.
Mimi kabisa. Mimi na pia ameshawahi kuniazima gari. Yaani ni mambo yake sijui alipendi lakini sawa.
No, naona kama waga anajali zaidi especially watu wake au watu ambao wanawajua.
Thanks so.
Unajua ni sio kitu kirahisi kwa mtu pia kukupa gari lake.
Mm.
Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Gari ni kama mtoto wa mtu ujue.
Au kitanda.
Yani kuna mapenzi unakuwepo nao kwenye gari, ukijiangalia vizuri hata mpenzi wako umpendi hivyo.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo
Mpenzi wako anakuja watatu au wa pili. Unajipenda wewe kwanza wa kwanza, unapenda gari lako la pili, afu mpenzi wako anafuata watatu.
alafu anafuata yeye.
Mm.
Sasa imagine unaamua kumpa mtu mwingine. Au mimi na wapenzi wengi, you never know. Anyway. Okay. Okay.
Kwani wewe unaogopa kukopa?
Na uoga wa kukopa.
Unauoga?
Lakini haimaanishi sikopi.
Okay.
Sasa ule uoga wangu unanisababisha nipambane kurudisha haraka sana.
Yeah.
Lakini uoga wa kukopa nao. Sisi unajua maisha, ukitokea kwenye maisha ambayo umeona watu wakiaibika kwenye kukopa, inakupaga shida sana. Mimi nimeshaona aibu tofauti tofauti za kwenye kukopa.
Mimi licha tu ya hata kuja kuaibishwa watu waje watoe vyombo kwako. Yaani hata kama sio mkopo wa design hiyo. Kuna ule mkopo kwamba Frida Amani nimekuomba labda milioni 3. Najua tu tena siku nyingine nitarudi kwa ajili ya kukuomba pesa. Kwa hiyo lazima pia nitengeneze mazingira mazuri ya kwamba pesa yako nimeirudisha.
Yeah.
Hiyo ni option ya kwanza. Yaani ni zingatio la kwanza. Zingatio pia la pili ni kwamba wewe pia una mipango yako na pesa zako. Kama nilikwambia nitakurudishia pesa tarehe 17, basi nitajitahidi nikurudishie tarehe 17. Na kama nikishindwa kukurudishia tarehe 17, nikiona kabisa pale tarehe 15 vitu havijaeleweka, na kuambia mapema kwa bana, najua bado siku mbili nikurudishie ile pesa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa bahati mbaya vitu vyangu havijakaa sawa, naomba unipe tena angalau siku 10 mbele au siku 15 mbele.
Hiyo nzuri sana. Ni watu wachache sana wana ustaarabu huo.
Yeah.
Hofu ya
Yaani mtu anakukopa vizuri, hakurudishi siku alokuahidi, hakutafuti, hakuombi sorry, utakuja kumrudia na bado yani akakuchukulia tu poa yani. Yani anaona kama ana deserve ile hela. Hao wako wengi sana.
Mi hata gari ukinizima gari yako, hata kama ukunipa ikiwa na full tank, kusema ukweli kabisa, wala sisemi kwa sababu najipamba. Nitapambana wakati wa kuirudisha, kwanza inaenda kaushi, inaoshwa vizuri ndani nje fresh, na naweka full tank ndo nakuletea gari yako.
Hauna safari safari nikupe yangu.
eti nataka nimwambie hivyo hivyo, hivi ile imepaki pale, chukua tu kama kuna mahali
Kama kuna hadi full tank. Hiyo nzuri.
Ah, kiera.
Tena mimi leo niko Eliza kaka. Kama vipi uendeshe endeshe ufanye namna.
Afanye namna. Afuka full tank kenyewe unakuja wiki nzima.
Hello.
Hofu yangu mikubwa kwenye kukopa ni kudaiwa. Si, nasikia vibaya mtu akiona nidai. Si haikai poa.
Ah.
Yaani ile tu text hata akinikumbusha kama nimejisahau, akiniambia tu ya bana unakumbuka ile, au hata akiniambia tarehe 5 unatakiwa ujue, kuna namna. Kwa lazima naweza nikakubali kuridhika na dhiki yangu kuliko nikachukua mkopo.
Ila hiyo text ya tarehe 5 unajua sio nzuri.
Yaani
Yaani kama tulikubaliana mimi nitalipa tarehe 5, haina haja ya kunikumbusha tena tarehe 5 unajua.
hasa kuna mwingine hana pension hela yake.
Yaani au usinipe basi hela.
Unless kama anajua tabia zako kwamba anajua wewe jamaa uwaga ni msumbufu msumbufu, akikukumbusha sio mbaya.
Yaani for me naona huyo wa tarehe 5 unajua hana tofauti na yule ambaye akikukopesha tu anageuka kwa video nimemkopesha. Anawaambia watu wawili watatu. Yaani it's the same feeling.
Hizo ndo zinakuwa ni mbaya. Yaani kama pale ambapo unaenda unamkopesha mtu afu ukitoka tu, yaani ukigeuka tu anaanza kukupiga mdomo. Amekuja jamaa wako bana hapa.
Sasa kuna hao na kuna wale ambao anajidai kama yani imetokea situation.
Ana shida 300,000.
Yani leo hali imekuwa ngumu, huwezi amini Millard amekuja hapa ameniomba hela na nimemkopa.
Yaani mpaka Millard anakuja hapa ananiomba 150,000.
Sema nyie Millard anateseka.
Atakuwa na maisha gani?
Unajua ukimuona hivi huu maarufu ni wa uongo.
Atakuwa anateseka sana.
Jamani msifanyie hivyo, msifanyie hivyo.
Sema kuna of course pia kitu kingine ambacho kimekuwa kilalamikiwa kwamba watu ambao wanakopesha pia wanalalamika kwamba yani Bongo, kwa mfano kuna meme moja ilitembea nikatumiwa hapa. Alisema Bongo ukimkopesha mtu siku ya kumdai inabidi utafute sababu na matumizi na maelekezo kwa nini unaitaka pesa yako. Umeshaelewa?
Sahihi kabisa.
Yaani kama mtu bana uko fresh kaka, bana kuna ile pesa kaka.
Unajua bana nimepata tatizo hapa, nataka ni
Mtoto anaumwa hapa.
Naomba unisaidie ile hela.
nani ya kwako?
Itakuwa kuna mtu apendi nimseme hivi. Naomba unisaidie ile hela.
Naomba unisaidie.
Naomba, inabidi utumie naomba. Na yeye kwa kiburi ambacho sio anakuwa cha kuzalia au cha nini, anakujibu usijali kaka, umeniomba nitakurudishia, niko nahangaikia kombe lingine.
Imagine. Au yani pia kama alikwambia anakulipa tarehe 17, hajakulipa tarehe 17, afu wewe ndo wewe ambaye umempa hiyo pesa ulimsaidia akiwa na shida, tena alikuwa amekuja anatembea anaongea kama anapiga magoti. Wewe ndo unaanza kumkumbusha sasa tarehe 18, kaka vipi? Yaani wewe ndo unaanza kumcheki wewe. Wakati yeye alisema tarehe 17, so yeye ndo ilibidi kama hajapata hiyo pesa, yeye ndo alibidi awajibike kukupa updates na kukuambia kama analipa hiyo pesa lini.
Akuandikie.
Yaani sio wewe tena uweze kumcheki yeye. Hiyo noma sana.
Kweli.
Noma.
Sawa, ikumbatie Clouds page number 1 na vidonga Video Vidox inafata.
Oh yeah.
Yeah.